Hello Tanzania, hello Africa. Jina langu naitwa Chodo almaarufu Tajiri Mfupi.
Swali hilo alihitaji majibu.
Mdomo mnaushona ndugu yangu.
Kama maisha ndio nimeshapata na nimeyapata kupitia bahati yangu.
Tusidanganyane.
Wewe ndo chanzo cha kumharibia mwanangu maisha.
Nimeshafanya kazi kubwa tofauti tofauti na wasanii wakubwa tofauti tofauti. Kama mnavyojua nikishafanya kazi huwa siharibu uwezo wangu, mnaufahamu vizuri mashabiki zangu. Nimeshafanya kazi na JB movie kama mnakumbuka inaitwa Danija. Mle kuna Gabo, kuna wasanii wengi tu wakubwa. Ukiachana na Danija nimeshafanya kazi na Kajala Masanja, kuna movie inaitwa Hati Hataki. Nimefanya pia vizuri sana. Nimeshafanya kazi na Lea Mwenda Mseke Lamata, kazi ambayo ilikuwa inaitwa Wake Up. Tukiachana na hiyo pia nimeshafanya kazi ambayo ni kubwa, ambayo pia hiyo kazi ilienda kunitambulisha mimi East Africa nzima wakanijua, kazi ambayo inaitwa Tajiri Mfupi.
Na sijui umetokea wapi wewe mzee kuja kutia dosari maisha yako.
Uzee mwisho Chalinze hapa alikuja Dar es Salaam wote vijana.
Mimi nachotaka kujua ni nini ya hatima mahusiano yenu.
Yaani swali hilo ni sawa na kuuliza samaki anapatikana baharini au vipi?
Unaifanyia mzaa?
Sikutaka tena kuendelea kuwa fala kama unavyonichukulia.
Na imani kwenye kazi ya Tajiri Mfupi mlienjoy na mlifurahia kutokana na uwezo ambao wasanii tuliofanya kazi mle.
Una maana gani kusema hivyo? Ina maana mimi pimbi kwako, si ndio?
Na leo hii nimekuja kuwahabarisha nina jambo kubwa kulingana na kimya kingi, komenti zimekuwa nyingi, hatukuoni, tumekumisi. Sasa leo hii kile kiu ambacho mashabiki zangu mlikuwa mmenimisi, naenda kukimaliza, naenda kukata kiu kabisa. Lengo kubwa la kukaa hapa na kuwaeleza jambo gani ambao nataka niwahabarishe, nina project ambayo nimeiandaa mimi mwenyewe inaitwa Maskini Tajiri Mfupi. Hiyo project sio mchezo wala sio ya kukosa. Maskini Tajiri Mfupi ina matukio mengi, ina visa vingi, wasanii wamefanya kazi kubwa humo, madirekta wameandika vizuri, wametuongoza vizuri. Hii Maskini Tajiri Mfupi nafikiri itaanza kutoka tarehe 20 mwezi huu. Tarehe 20 mwezi huu. Hivyo wewe mshabiki wangu, wewe mpenzi wa filamu, usikae mbali, naomba support yako kama ulivyokuwa unanisupport nilivyofanya kazi hizo zote za nyuma, nilizofanya kazi kubwa. Mimi na imani utaenjoy, utafurahia. Hii kazi inaburudisha, inaelimisha na vile vile kuna matukio mengi tofauti tofauti. Vile vile unaweza ukasononeka, ukaenjoy vitu vingi tofauti tofauti. Kuna majumbe tofauti tofauti. Tumeelimisha pia masuala ya kijamii. Vile vile usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube Tajiri Mfupi Film. Lakini vile vile tuna akaunti nyingine tumefungua Facebook inaitwa Tajiri Mfupi Film. Instagram tunapatikana kwa jina la Tajiri Mfupi Film. TikTok tunapatikana kwa jina la Tajiri Mfupi Film. Vile vile bila kusahau waliofanya kazi hii, waliopiga picha, ma-DOP wako wawili. Kuna Revocatus, mtu mbaya kabisa huyo, anatisha, ameshafanya kazi pia kubwa nyingi tofauti tofauti, na imani pia maproducer wenzangu wanamfahamu. Bila kumsahau vile vile kuna mwingine anaitwa Oscar Lukoa, mikono ya jini. Bila kusahau vile vile soundman kutoka Biname anaitwa Mudrik. Vile vile bila kumsahau director wangu Director Vani. Director Vani ndiye mwandishi wa stori hii ya Maskini Tajiri Mfupi. Yeye pia ndiye muongozaji mkuu wa hii series ya Maskini Tajiri Mfupi, na yeye pia ndiyo script writer wa hii series ya Maskini Tajiri Mfupi. Bila kumsahau mzee wangu mzee Digaga. Hiyo naye yuko nyuma ya kamera, ni mwongozaji wa hii kazi ya filamu Tajiri Mfupi. Bila kumsahau Maheza mtu mbaya huyo. Lakini usisahau vile vile kutufuatilia katika social media zetu: Facebook Tajiri Mfupi Film, Instagram Tajiri Mfupi Film, TikTok Tajiri Mfupi Film, vile vile YouTube Tajiri Mfupi Film. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.